Jamani, haleluya. Darasa langu leo Ufunuo sura ile ya 12. Ufunuo sura ya 12. Tumekuwa na kipindi ambacho tunafuatilia kwa karibu kitabu hiki cha Ufunuo. Kwa hiyo leo nataka kufanya darasa kutoka Ufunuo sura ya 12 mstari wa kwanza hadi mstari wa 6. Ufunuo sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6. Natumai tumefika sote. Maandiko yanasema hivi: na ishara kuu ilionekana mbinguni. Sijui kama tumefika pale wote. Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Tarudia hayo maneno muhimu sana. Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa ana mimba akilia, hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Naye akazaa mtoto mwanamume, yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma, na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti cha enzi. Yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu, ili wamlishe huko muda wa siku 1260. Yaani ukisoma haya maandiko vizuri ni kama yanafanana na ndoto mnazootaga siku hizi.
Ndoto mnazoota wa Kristo kizazi hiki zinakuwa kama mfumo kama huu. Zinakuwa yani linatoka hili jambo linaingia jambo hili, alafu mambo yenyewe hata hayaunganiki. Basi ndio umeota. Mwambie jirani yako, nakumbuka ndoto zako zile. Kwa hiyo nimeona leo tutapata muda wa kufanya uchambuzi kwenye maandiko haya sita. Somo langu mchana wa leo, ishara kuu mbinguni. Na kama utasoma vizuri katika maandiko hayo, utaona haya maneno mawili yamerudia. Ishara yamerudia mara mbili, alafu mbinguni yamerudia mara mbili. Kwa hiyo somo langu ni ishara kuu mbinguni. Ufunuo sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 6. Katika hii sura ya 12, msingi wa sura hii ni uhasama wa jadi kati ya shetani na taifa la Israeli kileleni. Ndio msingi wa sura hii, uhasama wa jadi kati ya shetani na taifa la Israeli. Na hiyo inaonekana tangu mstari wa kwanza mpaka mstari wa 17. Kwenye sura hii ya 12, malaika anamuonesha Yohana mambo kwa njia ya picha. Na hii ni simulizi ya uhasama wa jadi kati ya shetani na taifa la Israeli ambao umedumu tangu Edeni na utafikia kilele chake kipindi cha dhiki kuu. Nitarudia hayo maneno kwa sababu ni maneno ni muhimu sana baadaye. Kwenye sura hii ya 12, malaika anamuonesha Yohana mambo kwa njia ya picha. Hii ni simulizi ya uhasama wa jadi kati ya shetani na taifa la Israeli ambao umedumu tangu Edeni na utafikia kilele chake kipindi cha dhiki kuu. Natumai hizo sentensi nimerudia mara mbili, mmezielewa. Tuko pamoja mpaka hapo? Vizuri sana. Kule kuyaita maono haya, ukisoma ule mstari wa kwanza, kuna neno linaanza kuyaelezea maono haya. Ufunuo 12 mstari wa kwanza, kuna neno la kwanza linaelezea maono haya, linasema na ishara Tuseme wote, na ishara. Kwa hiyo kule kuyaita maono haya ishara kwenyewe kuna maana kuwa picha inayoonekana hapo sio sura halisi ya mambo. Kule kuyaita maono haya ishara na ishara kwenyewe kuna maana kuwa picha inayoonekana hapa tuliposoma sio sura halisi ya nini? Ya mambo, bali inaashiria kitu kingine. Bali inaashiria kitu kingine. Yaani huyu mwanamke anayeonekana anaashiria jambo. Tumemsoma yule mwanamke mwenye mimba, eh? Anasikia uchungu wa kuzaa, tumesoma. Sasa ili kutafakari na kutafsiri ishara hii ni muhimu kujiuliza maswali yafuatayo. Nitarudia maneno hayo. Ili kutafakari na kutafsiri ishara hii ni muhimu kujiuliza maswali yafuatayo. Kwanza, wangapi mmewahi kusoma hiyo Ufunuo 12? Vizuri sana, Mungu awabariki. Mlikuwa mnaelewa hiyo ni nini? Wangapi mlikuwa mmesoma pale na umeelewa exactly kwamba hapa ni hivi na hivi? Hamna. Ila ulisoma, si ndio? Nataka tu nifuate mimi kwenye darasa hili, nitakuelewesha. Na ndio maana nimechagua maandiko tu 6 hayo. Maswali ya kujiuliza. Swali la kwanza, huyu mwanamke aliyevikwa jua na mwezi uko chini yake, naye ana taji ya nyota 12 kichwani, anawakilisha nini? Swali refu, nitalirudia. Huyu mwanamke aliyevikwa jua na mwezi uko chini yake, naye ana taji ya nyota 12 kichwani, anawakilisha nini? Swali la kwanza. Kama hujalikopi vizuri, sema mimi nitarudia. Nitarudia tena kutoka mwanzo kwa raha zangu. Yaani huyu mwanamke anavyoonekana anaashiria jambo. Ili kutafsiri ishara hii ni muhimu kujiuliza maswali yafuatayo. Swali la kwanza, huyu mwanamke aliyevikwa jua na mwezi uko chini yake, Naye ana taji ya nyota 12 kichwani. Anawakilisha nini? Alright? Swali la pili. Naye huyo mtoto anayezaliwa na mwanamke ni nani? Naye huyo mtoto anayezaliwa na mwanamke ni nani? Mtoto huyo ni nani? Swali la tatu. Joka anayekokota theluthi ya nyota za mbinguni hadi chini, anayevizia mtoto azaliwe ili amle ni nani? Joka anayekokota theluthi ya nyota za mbinguni hadi chini, anayevizia mtoto azaliwe ili amle ni nani? 4. Mmemaliza hilo? Bado? Mnaandika polepole. Haya. Joka anayekokota theluthi ya nyota za mbinguni hadi chini, anayevizia mtoto azaliwe ili amle ni nani? Hii swali tunalolisoma ni kama ni nature fulani ambayo huwa inawapata pia watu. Anapokaribia kufanya jambo zuri litokee, kunakuwa kuna upinzani unamsubiria. Bwana Yesu asifiwe sana. Swali la 4. Huku ukikimbilia nyikani kwa huyu mwanamke ambaye ana mahali palipotengenezwa na Mungu, kuna maana gani? Huku kukimbilia nyikani kwa huyu mwanamke ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu, kuna maana gani? Kuna maana gani? Swali la 5. Nataka tu kukupa idea. Swali la 5. Na muda alishwapo huyu mwanamke wa siku 1260 una maana gani? Na muda alishwapo huyu mwanamke kwa siku 1260 una maana gani? Na muda alishwapo huyu mwanamke kwa siku 1260 una maana gani? Kwa hiyo maswali, nimetengeneza maswali matano ili kutusaidia kufanya uchambuzi mzuri wa mistari 6. Kuna kitu ambacho nimeacha? Nisomeeni swali la kwanza kwa nguvu kanisa.
Mwanamke anyota 12 kichwani kwake anawakilisha nini?
Ni Nani huyo? Mwanamke. Nimerudia maneno yale ya mwanzo kule, mwe mnanizingatia. Nimesema zingatieni sana neno mwanamke. Kwenye hiyo swali letu la kwanza limetokea neno mwanamke. Swali la pili?
Naye huyo mtoto anayezaliwa na mwanamke ni nani?
Kwenye swali la pili kumetokea neno gani tena hapo? Mwanamke. Swali la tatu?
Nyoka anayekokota theluthi ya nyota za mbinguni hadi chini, anayekazia mtoto azaliwe ili amle ni nani?
Swali la nne?
Huku kukimbilia nyikani kwa huyo mwanamke ambapo pana mahali palipotengenezwa na mwanamke kuna maana gani?
Umeona kuna mwanamke, si ndio? Swali la kwanza kuna mwanamke. Swali la pili kuna mwanamke. Swali la tatu mwanamke hayupo. Swali la nne kuna mwanamke. Swali la tano,
Na muda alioishiwako huyo mwanamke kwa siku 260,000 una maana gani?
umeona hilo swali la tano anatajwa tena nani hapo? Katika kanuni za kutafsiri maandiko, kanuni mojawapo, ukitaka kujua maandiko yanataka ujue nini unapoyasoma, kanuni mojawapo ni muhimu ambayo tunasema ni kanuni nyepesi. Lazima uangalie kwenye hayo maandiko unayoyasoma ni maneno gani yanayorudia rudia. Umeelewa? Sijui nini kinarudia rudia kwenye maandiko haya. Na kwenye maandiko yetu tuliyoyasoma utaona kuna ishara, sio? Utaona kuna mbingu, sio? Utaona kuna mwanamke. Nataka unisikilize vizuri sana, na tutakuwa tunafanya darasa huko tunarekebisha baadhi ya mafundisho yasiyo sahihi yaliyoendelea duniani ambayo sio sawa sawa. Nataka kusema sentensi. Tunapotafsiri andiko la fumbo kama hili, tunapotafsiri andiko la fumbo kama hili, hiyo peke yake nakupa ujumbe, ili andiko tulilolisoma ni andiko la fumbo. Umenielewa eh? Kwa hiyo tunapotafsiri andiko la fumbo kama hili tulilolisoma, kwa kawaida mahali pa kuanzia ni pale penye majibu ya wazi. Tunapotafsiri andiko la fumbo kama hili tulilolisoma, kwa kawaida mahali pa kuanzia ni pale penye majibu ya wazi. Umesikia maelezo hayo? Ambapo panatafsiriwa na maandiko mengine, ambapo panatafsiriwa na maandiko mengine. Mahali pa wazi ni wapi? Mahali pa wazi ni pale ambapo panatafsiriwa na maandiko mengine. Hapo ndipo mahali pa wazi pa kuanzia. Huku ni kuzingatia kanuni ya kutafsiri maandiko, ya kuliacha andiko litafsiriwe na andiko. Nitakuwa Rudia hiyo sentence. Huku ni kuzingatia ile kanuni ya kutafsiri maandiko, ya kuliacha andiko litafsiriwe na andiko. Katika sayansi ya kutafsiri maandiko, kanuni mojawapo iliyoko kwenye hiyo science inaitwa hermeneutics. Ni andiko kutafsiri andiko. Andiko linatafsiri andiko. Tuseme yote, andiko kutafsiri andiko. Ndiyo. Hiyo ni moja ya sayansi ya kutafsiri nini? Maandiko. Na nimeanza kukupa sayansi ya hiyo, ni itakuwa ya pili. Ya kwanza nimekwambia tunaanzia na jambo lililo wazi. Si kama umeisikia hiyo? Jambo lililo wazi ni maandiko. Jamani, haleluya. Yanatafsiriwa na mengine. Hilo ni jambo lililo wazi. Kanuni nyingine ni andiko kutafsiri andiko. Haya, kwa mantiki hii, mtoto anayezaliwa na mwanamke huyu, swali letu tunalo pale la mtoto, mnalikumbuka? Naye huyu mtoto anayezaliwa na mwanamke ni nani? Si ndio? Haya, sasa tunakuja kutoa majawabu. Kwa mantiki hiyo, mtoto anayezaliwa na mwanamke huyu anaonekana dhahiri kuwa ana sifa za mwana wa Mungu Yesu Kristo. Kwa hiyo tumeshalijibu swali moja hapo. Kwa mantiki hii, mtoto anayezaliwa na mwanamke huyu anaonekana dhahiri kuwa na sifa za mwana wa Mungu nani? Yesu Kristo. Kwa hiyo yule mtoto ni nani? Ametajwa kwamba alinyakuliwa mpaka kwa Mungu na kwenye kiti chake, na anawachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Tumesoma? Hakuna mtu mwingine aliyechukuliwa mbinguni na kuketi kwenye kiti cha enzi cha Mungu ila Yesu Kristo. Narudia hayo maneno. Hakuna mtu mwingine aliyechukuliwa mbinguni na kuketi katika kiti cha enzi cha Mungu ila Yesu Kristo. Nachotaka kukuonyesha, Yesu Kristo ameketi katika kiti cha enzi cha Mungu. Hayo makofi hayatoshi. Natoa uthibitisho wa maandiko kwamba huyu mtoto huyu ni Yesu Kristo. Marko sura ya 16 mstari wa 19. Marko 16 mstari wa 19. Sijui kama tumefika sote ndugu zangu. Biblia inasema maneno haya: Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu. Wapi? Akaketi mkono wa kuume wa nani? Hilo namba 1. Matendo sura ya 2 mstari wa 32 hadi mstari wa 33. Maandiko yanasema hivi, Matendo 2:32 hadi mstari wa 33. Neno la Bwana linasema hivi, natumai umefika. Yesu huyu Mungu alimfufua na sisi sote tu mashahidi wake. Basi yeye akisha kupandishwa hata mkono wa kuume wa Mungu na kupokea kwa Baba ile ahadi ya Roho Mtakatifu, amekimwaga kitu hiki mnachokiona sasa na kukisikia. Umeona maneno hayo? Basi yeye akisha kupandishwa hata wapi? Mkono wa kuume wa nani? Wa Mungu. Waebrania sura ile ya kwanza mstari wa 3. Waebrania sura ile ya kwanza na mstari wa 3. Tumefika Waebrania 1:3. Maandiko yanasema hivi: yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso na dhambi, utakaso wa dhambi, aliketi wapi? Mkono wa kuume wa ukuu huko wapi? Hiyo inathibitisha aliyepaa, mtoto aliyepaa huko juu ni nani? Pia ni yeye pekee ametajwa katika Biblia kama mmoja atakayewachunga mataifa kwa fimbo ya chuma. Tarudia maneno hayo. Pia ni yeye pekee anayetajwa katika Biblia kama mmoja atakayechunga mataifa kwa fimbo ya chuma. Yaani atawatawala mataifa yote kama mfalme kwenye ule utawala wa miaka 1000 kwa mamlaka kuu. Yaani atawatawala mataifa yote kama mfalme kwenye ule utawala wa miaka 1000 kama mamlaka kuu. Zaburi sura ya 2 mstari wa 7 hadi mstari wa 9. Zaburi sura ya 2, hiyo inaitwa Zaburi ya Kimasihi. Zaburi sura ya 2 mstari wa 7 hadi mstari wa 9. Neno la Mungu linasema hivi: nitaihubiri amri, Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Uniombe nami nitakupa mataifa kwa urithi wako, Na miisho ya dunia kuwa miliki yako. Utawaponda kwa fimbo ya nini? Na kuwavunja kama chombo cha nini? Cha mfinyanzi. Ufunuo sura ya 19 mstari wa 11 mpaka mstari wa 15. Ufunuo 19 mstari wa 11 hadi 15. Neno la Mungu linasema, kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa Kweli, naye kwa haki ahukumu na kufanya nini? Vita. Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na juu ya kichwa chake vilemba vingi, naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe, naye amevikwa vazi lililochovywa katika damu, na jina lake aitwa nani? Neno la Mungu. 14 mstari, na majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata, wamepanda farasi weupe na kuvikwa kitani nzuri nyeupe safi, na upanga mkali kutoka kinywani mwake, ili awapige mataifa kwa huo. Naye atafanya nini? Atawachunga kwa fimbo ya nini? Chuma. Naye anakanyaga shinikizo la mvinyo ya ghadhabu ya ishara ya Mungu Mwenyezi. Nikisoma wa 16 kwa raha zangu tu. Naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paja lake, Bwana wa mabwana na nani? Yaani hiyo nimesoma tu kwa raha zangu. Nasoma tu kwa raha zangu. Nimeamua kujipa raha mimi mwenyewe. Nataka kujipa tu raha mimi mwenyewe kupitia maandiko. Naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paja lake. Yesu Bwana ana mambo yake adimu sana. Ana jina limeandikwa kwenye nini jamani? Vazi lake na nini? Na paja lake. Yani Yesu. Yesu yuko juu. Piga Yesu makofi ya shangwe. Sasa hilo jina limeandikwa katika vazi na katika paja linaitwaje? Mfalme wa wafalme na nani? Bwana wa mabwana. Hebu sema tena, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Hilo jina limeandikwa wapi? Kwenye vazi lake na paja lake. Limeandikwaje? Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Piga kelele tena, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Sijakusikia. Kelele zaidi. Piga kelele, Mungu ajue unajua habari zake. Yesu anaitwa nani? Ndiyo maana maandiko yanasema kila goti litapigwa na kila kinywa kitakiri Yesu Kristo ni nani? Ni Bwana. Tuko pamoja mpaka hapo? Hiyo ndio mimi inanipaga jeuri. Ndio maana mimi ni mjeuri, kwa sababu mimi niko upande wa mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Ndio maana waganga mimi hawawezi kunitisha, wala watu wanaonichukia mimi hawawezi kunitisha. Ninamwamini mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Wale wanaotaka kuniroga mimi wanajifurahisha. Mimi niko upande wa mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Wewe uko upande gani? Nasema wewe uko timu gani? Kama hivyo ndivyo, magonjwa hayawezi kukutisha. Nataka magonjwa hayawezi kukutisha. Wachawi hawawezi kukutisha. Wanaokuchukia hawawezi kukutisha. Njama zao haziwezi kufanikiwa. Nasema haziwezi kufanikiwa.
Huyu mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana ameketi katika kiti cha enzi. Na Biblia inasema kama ameketi katika kiti cha enzi, tumeketi naye katika kiti cha enzi. Haha, najua hujanielewa. Kama ameketi katika kiti cha enzi, Biblia inasema kama tulikufa naye, tukazikwa naye, tukafufuka naye, tukapaa naye, kama ameketi, tumeketi naye. Nasema tumeketi naye. Nasema tumeketi naye. Ninaamuru shetani aache maisha yako leo. Shetani aache baraka zako leo. Shetani aache ushindi wako leo. Shetani aache neema yako leo. Piga kelele, sema we acha we. We acha we. Nimeketi naye. Nimekufa naye. Nimefufuka naye. Natawala naye. Huo mtaa lazima unyenyekee kwa jina la Yesu. Hao anga wa mtaa lazima wakae sawa kwa jina la Yesu. Sema fire. Sema fire. Sema fire ya. Jina limeandikwa kwenye vazi na jina limeandikwa kwenye paja. Kitu cha kufurahisha ni kwamba kote jina lilikoandikwa linasomeka. Amen. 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 Ninatangaza mchana peupe, hakuna Mungu mwingine isipokuwa Yesu Kristo. Hakuna Bwana mwingine isipokuwa Yesu Kristo. Hakuna Mwokozi mwingine isipokuwa Yesu Kristo. Natangaza mchana peupe, Yesu Kristo ni Mungu, Yesu Kristo ni Bwana, Yesu Kristo ni mtawala. Piga fire. Sema fire. Natangaza hivyo na imeandikwa hivyo, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Imekukaa? Na atawachunga mataifa kwa fimbo ya chuma. Kuna watu wanajifurahisha, Yesu ni nabii. Subiri siku tukikutawala naye. Na mimi naamini naweza nikapewa kitengo cha kuwashughulikia watu wanaosema Yesu ni nabii. Nitawaonyesha. Hamtalala. Nasubiria miaka 1000. Wewe subiria, waache tu. Yesu ni nabii kama manabii wengine. Usubiri uone, mimi nitapewa hicho kitengo nikushughulikie wewe. Jamani, haleluya. Kila ulimi utakiri. Umesikia? Hapa haijalishi dini. Imeandikwa kila ulimi utakiri. Na watakiri nini? Watakiri Yesu Kristo ni Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Kwa nini? Kwa sababu kila ufalme utapinduliwa. Kila ufalme utapinduliwa na utatawaliwa. Kuanzia sasa ufalme wa mapepo tunaupindua na tunautawala. Wachawi wanapinduliwa na tunatawala. Magonjwa yanapinduliwa na tunatawala. Giza linapinduliwa na tunatawala. Sisi ni nuru ya ulimwengu. Sijui kama unanipata. Jamani, haleluya. Imeandikwa sisi ni nuru ya nini? Sisi ni chumvi ya nini? Giza halikuwezi wewe. Acha kuliendekeza, halikuwezi wewe. Unajua giza lina makelele lakini halina mamlaka dhidi yako. Wamesema mara nyingi hautaweza na umeweza katikati yao. Wamesema mara nyingi tutaona, wameona ukichanua katikati yao. Nasema makelele ya giza hayana mamlaka na wewe. Hawana mamlaka na wewe. Watakesha usiku wakiloga na kuwanga, asubuhi na mapema tutawadhibiti na kuwatia mfukoni. Imekaa hiyo? Atawachunga mataifa kwa fimbo ya nini? Ya chuma. Hey! Mimi Hapa najipendelea mwenyewe mapema mapema, naomba kitengo cha wanaosema Yesu ni nabii. Yesu ni nabii. Kuna nabii hapa amewahi kufariki na akarudi? Unamjua wewe? Yupo? Kuna nabii hapa amewahi kubadili maji kuwa divai? Yupo? Kuna nabii hapa amewahi kupaa mbinguni na asirudishwe na gravitational force? Yupo? Unasema Yesu ni nabii? Unajivunia nabii aliyefariki na hajarudi mjini. Na Yesu ni mtata, alipofufuka alijua kuna wanafiki wataendeleza skendo kwamba ameibiwa. Kwa hiyo hiyo skendo itaonekana Yesu hakuonekana mjini. Biblia inasema Yesu alipofufuka alikaa mtaani siku 40 ili wambea wote, wasengenyaji wote, zabizabina wote wamuone mwanaume, wasiseme ameibiwa. Alikuwepo mwezi mzima. Kwa hiyo wale wambea walifyata midomo, maana njiani walikutana naye. Anasema amani iwe nanyi. Napenda maneno hayo, wanajificha, wanasema si walisema ameibiwa. Yesu huwezi kumuiba wewe. Yesu anafufuka na anakaa. Yesu anafufuka na anakuwa hai. Yu hai milele na milele na milele yote. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo wale wanajifanya Yesu ni nabii wasubirie, nitakuwepo mimi pale kaka mkuu. Yaani nitajipa hiyo kazi maalum. Jamani, haleluya! Hakuna mwingine mwenye mamlaka ya kutawala dunia namna hiyo isipokuwa Yesu Kristo. Mwambie jirani yako, acha woga. Inaelezwa kwamba Zaburi ya pili tuliyoitaja hapo juu kimasihi. Na unaona hata Yesu anapowaahidi watakatifu kwamba watawachunga mataifa kwa fimbo ya nini? Ya chuma. Ufunuo 2 mstari wa 26 hadi mstari wa 27. Ufunuo 2:26 hadi 27. Ikumbukwe hawa watakatifu watatawala chini yake, yani sisi, yani watakuwa wanaiunda ile serikali yake kama mawaziri wake, na mtawala mkuu ni yeye, ndiye atakaye watawala kupitia wao, yani kupitia sisi. Hey! Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Sasa kwa hiyo ni dhahiri kuwa mtoto huyu ni Yesu Kristo. Umesikia maneno hayo? Kwa hiyo ni dhahiri kuwa mtoto huyu ni Yesu Kristo. Nakuja hapo. Naye mwanamke aliyemzaa, sio Mariamu. Narudia maneno hayo muhimu sana. Naye mwanamke aliyemzaa sio nani? Mariamu. Sio Mariamu kama baadhi ya wengine wanavyotafsiri. Sio Mariamu kama baadhi ya wengine wanavyotafsiri katika Ufunuo hiyo 12. Mwanamke anayetajwa hapa aliyemzaa Yesu Kristo ni taifa la Israeli. Imekukaa hiyo shule? Sio Mariamu hapa kama baadhi ya wengine wanavyotafsiri, bali ni taifa la nini? Kwa hiyo huyu mwanamke ni nani? Nimekupa jibu, ni nani?
Ni nani huyo? Taifa la Israeli. Picha iliyoko hapa ni huyu Masihi kuja duniani kwa kutokana na taifa la Israeli. Nitarudia hiyo sentence. Picha iliyoko hapa ni huyu Masihi kuja duniani kwa kutokana na taifa la Israeli. Hii ndiyo sababu amenenwa kuwa na jua na mwezi na nyota 12. Nitarudia haya maneno. Hii ndiyo sababu amenenwa kuwa na jua na mwezi na nyota 12. Huyu mwanamke sio Bikira Mariamu. Huyu mwanamke ni taifa la Israeli. Na nyinyi wote mnajua taifa linaitika jina la he ama she. She. Katika kitabu cha Mwanzo tunamuona Yusufu mwana wa Yakobo ambaye ndiye Israeli aliyekuja kuwa taifa. Mnakumbuka hicho kitu? Akiota ndoto yenye alama hizi tunazoziona hapa kwenye Ufunuo. Niliwahi kuambia hapa, baba na mama walikuwa wanajichanganya tu. Ndoto ya Yusufu ilikuwa ni jambo kubwa. Sijui kama mmekumbuka hiyo sentence. Katika kitabu cha Mwanzo tunamuona Yusufu mwana wa Yakobo ambaye ndiye nani? Israeli, aliyekuja kuwa nani? Taifa. Akiota ndoto yenye alama hizi tunazoziona hapa kwenye Ufunuo 12. Mmenipata sijui? Mwanzo 37 mstari wa 9 hadi mstari wa 11. Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama jua na mwezi na nyota 10 na ngapi zikaniinamia. Nataka utake notice of it. Nyota ngapi? Nyota ngapi basi zimeandikwa? Nataka niwaonyeshe kitu very important. Kwenye Mwanzo huyu bwana ameota ndoto, kuna nyota 10 na ngapi? Siwasikii? 12? 11. Alright? Lakini kwenye Ufunuo yule mwanamke ana nyota 10 na ngapi? Hapo patamu hapo. Kuna kitu nataka nikuonyeshe, very important. Anasema zikaniinamia. Akamwambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota?
Je, mimi, angalia baba, je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudia hata nchi? Ndoto gani? Baba yake akahifadhi neno hili. Ngoja niwaambieni, mtoto wako akikwambia neno ambalo wewe ulielewi, wewe hifadhi. Mshike mkono jirani yako umwambie maneno haya. Ukiwa na mtoto akakwambia maneno ambayo wewe huyaelewi, wewe hifadhi. Mmenipata? Usisahau ile nimekuonyesha ndoto ya Yusufu, watoto 10 na ngapi? Hiyo sisahau. Nitakuja kukuambia kitu. Tunaona kwenye fungu hili la maandiko kwamba shina la taifa la Israeli ni Yakobo mkewe. Shina. Bwana Yesu asifiwe. Shina la taifa la Israeli ni Yakobo mkewe na watoto wake 10 na ngapi? 12. Nalo linawakilisha nini? Jua, mwezi na nyota 10 na ngapi? Umepata hiyo shule sijui? Nirudie. Tunaona kwenye fungu hili la maandiko kwamba shina la taifa la Israeli ni Yakobo mkewe na watoto wake 10 na ngapi? 12. Nalo linawakilishwa na nini? Jua, mwezi na nyota 10 na ngapi? 12. Hapa kwenye ndoto hii, ndoto ya Yusufu, aliona nyota 11 badala ya nyota 12. Tumesoma? Kwa nini? Kwa nini aliona 11 badala ya 12? Kwa sababu ya 12 nyota ndiyo yeye mwenyewe. Umesikia cha Kiswahili? Kwa sababu ya 12 nyota ndiyo yeye mwenyewe muonaji. Kwa hiyo mwanamke wa sura ya 12 ya Ufunuo ni taifa la Israeli lililomleta Masihi duniani. Kisha huyo Masihi akanyakuliwa hata kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Tunaelewana hapo? Ehe. Nimekuja yule joka. Ni dhahiri kuwa ni shetani. Hata ametajwa hivyo katika sura ya 9. Yule joka kuwa ni nani? Ni shetani. Hata pia ametajwa hivyo hivyo katika mstari pia wa 9. Na inajulikana kibibilia kuwa tangu Mungu alipoahidi pale Edeni kuwa angezaliwa mtoto aliye uzao wa mwanamke ambaye angemponda kichwa yule nani? Shetani. Mwanzo 3:15. Hapo ndipo Mungu alikuwa nabii wa kwanza kutabiri kuhusu ujio wa Yesu Kristo. Baada ya Mungu kutabiri katika Mwanzo 3:15 Ndio watu wengine wakaanza kuchukua kutoka pale. Lakini nabii wa kwanza kutabiri ujio wa Yesu Kristo ni Mungu mwenyewe katika Mwanzo 3:15. Kumekuwapo na uadui wa jadi kati ya shetani na uzao wenye haki wa vizazi vyote. Hii picha ya Ufunuo sura ya 12 ya uadui kati ya mwanamke na joka imeanzia pale Edeni kwenye ile ahadi. Kuna mtu anapata idea? Na kwa kutaja neno mwanamke na shetani inalenga kukumbusha, kama we ni msomaji mzuri wa neno la Mungu, utagundua uhasama ulioko ama uhasama wa jadi ulioko ama uliowekwa na Mungu kati ya uzao wa mwanamke ambaye ni Yesu na shetani. Alright? Nitarudia sentensi hiyo. Nitarudia vizuri. Kumekuwako na uadui wa jadi kati ya shetani na uzao wa mwenye haki vizazi vyote. Huo ni uadui tu upo. Na hiyo picha ya Ufunuo 12 kwenye hii ahadi, na kwa kutaja neno mwanamke na shetani, tuseme wote mwanamke na shetani, inalenga kukumbusha kama we ni msomaji juu ya uhasama na uadui wa jadi uliowekwa na Mungu kati ya uzao wa mwanamke ambaye ni Yesu na nani? Na shetani. Kwa hiyo tumeelewa yule joka ni nani? Shetani. Huku kukimbia nyikani mahali palipotengenezwa na Mungu, hapo elfu ama alishwapo kwa siku 1260, unatukumbusha kule kukimbia kwa Waisraeli kunakosemwa na Yesu kwamba kutatukia mara ya mpinga Kristo kutangaza kwamba yeye ndiye nani? Mungu. Nitarudia maelezo hayo. Huku kukimbia nyikani mahali palipotengenezwa na Mungu, hapo alishwapo kwa siku 1260, unatukumbusha kule kukimbia kwa Waisraeli kunakosemwa na Yesu kwamba kutatukia mara baada ya mpinga Kristo kutangaza kwamba yeye ndiye nani? Mungu. Na hivyo kuanza rasmi kwa kile kipindi cha pili cha ile miaka 7 ya dhiki kuu, kipindi kitakachodumu kwa siku 1260, yaani miaka ya Kiebrania 3.5 au miezi 42. Hizo siku ni sawa na miaka 3 na nini na nusu, ama ni sawa na miezi mingapi? 40 na mingapi? Na miwili. Mtu akisema huyo mwanamke ni Mariamu, kama watu wengi wanavyosema, anatuambia nini kwa habari ya kule kukimbia nyikani baada ya mtoto wake kunyakuliwa hadi kwenye kiti cha enzi cha Mungu? Kwanza swali la kujiuliza jepesi, hivi Mariamu yupo leo? Nazo siku 1260 zinamhusuje Mariamu? Kwa hiyo, kwa kujibu maswali yetu, yale maswali yetu tuliojiuliza, majawabu yake yafuatayo.
Yule mwanamke ni nani? Jibu lake, mwanamke ni taifa la Israeli. Yule mtoto anayezaliwa ni nani? Mtoto anayezaliwa naye huyo mwanamke akanyakuliwa hadi kwa Mungu ni Yesu Kristo. Joka ni nani? Joka ni Shetani. Na nyota zinazokokotwa naye ni wale malaika walioanguka naye zamani. Mwanamke ni nani? Mwanamke ni taifa la Israeli. Yule mtoto anayezaliwa ni nani? Mtoto anayezaliwa naye akanyakuliwa hadi kwa Mungu ni Yesu Kristo. Joka ni nani? Joka ni Shetani. Na nyota zinazokokotwa naye wale malaika walioanguka naye zamani. Jibu letu la nne, huku kukimbia nyikani kwa huyu mwanamke ambaye ni taifa la Israeli kuna maanisha kukimbilia nyikani watakapokimbia Wayahudi hapo mpinga Kristo atakapoanza mateso mabaya dhidi yao, ile miaka 3.5 ya dhiki kuu. Huku kukimbilia nyikani kwa huyu mwanamke ambaye ni taifa la Israeli kuna maanisha kukimbilia nyikani watakapokimbia Wayahudi hapo mpinga Kristo atakapoanza mateso mabaya dhidi yao, ile miaka 3.5 ya dhiki kuu. Swali la tano na jibu lake, muda wa siku 1260 ni namna nyingine tu ya kusema miaka 3.5. Tangu kitabu cha Daniel na hiki cha Ufunuo, kipindi hicho hutajwa kwa namna tatu. Kwanza, kwa siku 1260. Kwanza nataka kuzitaja hizo namna tatu zinazotajwa kuhusiana na jambo hilo. Tangu kitabu cha Daniel hadi hiki cha Ufunuo, kipindi hicho hutajwa kwa namna tatu. Kwanza, siku 1260 au kwa miezi 42 au wakati, mwaka kwenye mabano, na nyakati mbili, miaka miwili kwenye mabano, au wakati kwenye mabano mwaka, na nyakati mbili kwenye mabano miaka miwili. Tutaendelea na darasa, nitakuja pia kukuonyesha, japokuwa sio kila wakati unapoona nyakati inamaanisha mwaka, ila hapa nyakati ni miaka. Mmenipata eh? Nitarudia. Tangu kitabu cha Daniel hadi hiki cha Ufunuo, kipindi hicho hutajwa kwa namna tatu. Kwanza, siku 1260 au miezi 42 au wakati, kwenye mabano wakati ni mwaka, na nyakati mbili ni miaka miwili, na nusu ya wakati huwa ni nusu mwaka. Sijui kama mnanielewa na Najaribu kuleta ufafanuzi ulio sawa sawa. Tukisema nusu ya wakati huwa tunasema nini? Nusu mwaka. Alright? Tukisema nyakati mbili, miaka miwili. Tukisema wakati, mwaka. Mmenipata eh? Vizuri sana. Kwa hiyo jumla tukichukua wakati na nyakati mbili na nusu ya wakati tunapata miaka mingapi? Miaka mitatu na nusu. Mimi nimeishia hapo. Kuna kazi nataka kufanya.